An agenda that I was elected on, and that work must continue. And it would be really the honorable thing that if you are not happy with it, right, that you would actually step aside and allow those who want to move on, move on, and then take your agenda to the people.
Ni matamshi haya ya Rais Uhuru Kenyatta Jumatatu ambapo yaashiria hali huenda ikawa si hali tena.
Don't confuse people. On the one hand, you want to sing the praises of a government that you are saying that, yes, this is, we have done, we have done, we have done, and you want to ride on them. But yet on the other side of your mouth, you're talking another language.
Uhusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Daktari William Ruto ukionekana kusuasua zaidi kila uchao katika kile ambacho wadadisi wa masuala ya kisiasa wanahisi kwamba ni swala linalofaa kufuatiliwa kwa makini. Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanazua hisia kuwa kwa Ruto kujiuzulu itakuwa hiari yake au vingine haitawezekana kisheria.
Uhuru Kenyatta kumtaka Ruto kutoka serikalini basi inakuwa vigumu kwa sababu kumwondoa deputy president tunaangalia chapter 9 pale 150, ambapo kuna sababu mbili ambazo zinaweza fanya aondolewe kama deputy, kama kule kuwa na physical or mental instability or incapacity, na ile ingine ya impeachment. Ruto na Uhuru wanaweza kuwa wanacheza Raila ili waweze kumaliza miula zao. Unajua hii ni siasa, kwa sababu kuna yale mambo ambayo yanafanyika ama yanatendeka, ukiyaangalia yanaashiria kwamba hakuna ule ugomvi mkubwa kati ya rais na deputy wake.
Quinton Musyoka, Undugu TV.